Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Mlipuko mkubwa uliweza kushuhudiwa katika mji wa Thika siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 6, wakati wahuni walijaribu kuvamia Edwin Sifuna, lakini tulishuhudia akizingirwa na watu wengi kwa sababu huenda yeye ndiye alikuwa target vile inadaiwa. Sasa hali ya wasiwasi na taharuki iliweza kushuhudiwa na kutanda hapa na pale wakati Linda Mwananchi walikuwa katika eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu siku ya Jumapili leo. Wahuni walivamia mkutano huo wa Linda Mwananchi. Naomba nikuonyeshe kwa sababu ndio uamini. Usikie vile sauti ziliweza kusikika akina Babu Owino na wale ambao walikuwa wanasimamia mkutano wakisema ya kwamba vijana, wacha vujo, wacha ujinga, wacha kurusha mawe, tuko kwa mkutano wa amani. Tusikize.
Tuko kwa mkutano ya amani.
Tuko hapa kwa hafla ya amani.
Muache fujo nyinyi.
Wewe vijana, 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 wacheni, wacheni hiyo.
Wewe vijana mtulie.
Vijana, wacheni hiyo tafadhali.
Mtulie.
Vijana, vijana tuwache hiyo.
Mtulie. Wewe, wacha hizo.
Wewe wacha hiyo ujinga yako kijana bwana, tuache.
Wacha hiyo. Wacha kurusha mawe wewe.
Tuende tu pole pole kwa hiyo, pole pole.
Poleni.
Tuache tu. Kuja, kuja niongee na wacha huyu akuje.
Tafadhali muache hiyo. Muache hizo fujo. Muache fujo bana. Wewe muache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani. Muache fujo nyinyi. Wewe, muache fujo wewe. Wacha fujo.
Haya, wacha fujo.
Wacha.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika mkutano wa Linda Mwananchi katika eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu. Ikumbukwe ya kwamba Edwin Sifuna alianzisha mchakato wa Linda Mwananchi na kutembea katika sehemu mbalimbali kutafuta uungwaji mkono kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao wako na wivu kwa Edwin Sifuna kwa sababu ameonekana kuwashika ama kuwaleta pamoja na kumpenda vijana wa Gen Z ambao wanapomuona wanamuita sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, lakini kuna ombi moja tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tukuweze kusubscribe na washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Sasa wakati kulilipuka, tuliweza kushuhudia vijana wengi wale ambao walikuwa kwa podium, kwa jukwaa pale penye Edwin Sifuna alikuwa amekaa, wakamzingira hapa na pale ili asije akajeruhiwa, kwa sababu Sifuna ndiye Linda Mwananchi na Linda Mwananchi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, sisi ndio Sifuna, ni Linda Mwananchi. Sasa wakamzingira ili asije akawa target, kwa sababu kulishuhudiwa baadhi ya wengine kurusha mawe hapa na pale, lakini hali ilikuja ikatulia hapo baadaye. Sasa I want to put this into perspective so that we can really understand the context that was within the attack, uvamizi huu ambao uliweza kushuhudiwa. Number one, to silence Edwin Sifuna's movement. Unajua, Linda Mwananchi ni tisho kwa siasa za Kenya. Sasa walikuwa wanajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba wanatuliza mawimbi, wanamtuliza, or rather to instill fear, kurusha uoga hapa na pale, kuhakikisha ya kwamba Edwin Sifuna wameachana na mambo ya Linda Mwananchi na kutembea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ikumbukwe Edwin Sifuna alianzia kule Kitengela, Kajiado, akajaza. Wakati huo kuna mmoja alidaiwa kupigwa na akauawa.
Tuliweza kushuhudia wahuni wakora na wengine sijui wali vitoa machozi, mabomu ya kutoa machozi yakarushwa pale, lakini ingawa baadaye tuliweza kufahamishwa kijana mmoja aliweza kuaga dunia ambaye alipigwa sijui ni risasi, akajaza watu wakafikiria ni ukweli, tusubiri next event. Mkutano mwingine ukawa amejaza kila mahali, akaenda Narok akajaza. Hata wakati vitoa machozi viliweza kurushwa, watu walisema liwe liwalo liwana liwe, hatuende mahali popote, lazima Sifuna atuongeleshe. Wakakataa. Wale ambao walikuwa na vitoa machozi wakasalimu amri, wakaondoka. Akaenda Amalemba, Kakamega. Hayo ndio yaliweza kushuhudiwa, mabomu kurushwa ya kutoa machozi. Kisha baadaye mulisikia vile Edwin Sifuna alitangaza siku hiyo, akasema zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Wakaizima, wakawazidi nguvu. Wakati walikuwa Vihiga, wakati walikuwa Kisumu, wakati walienda Narok, wakati walienda Nakuru, wakati walienda Tononoka Mombasa, wamekuwa wakijaza. Na leo siku ya Jumapili tarehe 14 wakajaza. Na hata gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alisema tangu aingie kwa siasa amekuwa akifanya mikutano na hata akina Matiba kule Thika na Raila Odinga, hajawahi shuhudia umati wa watu ukimwagika kama maji vile uliweza kumwagika wakati Linda Mwananchi walifika eneo hilo. Hii inamaanisha nini ama inaashiria nini? 2027 Linda Mwananchi watakuwa kwa meza kuunda uongozi katika taifa la Kenya. Ndio maana Edwin Sifuna anasema ya kwamba ni ngumu sana kumshinda Rais William Ruto wasiposhikana. Ndio maana analenga wafanye kazi na Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka kuhakikisha ya kwamba Ruto anang'olewa mamlakani kupitia uchaguzi, yaani kisheria, kwa sababu katiba iliyopitishwa na Wakenya, na hata sio katiba hii ya 2010 na hata ile katiba ya zamani ilikuwa inakubalia elections to be done every 5 years. Sasa ni tisho kubwa, Linda Mwananchi ni tisho kubwa kwa siasa za Kenya. Ndio maana wanashuhudia uvamizi wa hapa na pale. Lakini wakora hawa wahuni waliweza kuzidiwa nguvu, baadaye waliong'olewa, hawakufaulu kwa sababu wale ambao walijitokeza na kusema lazima we must defend our own son who is Edwin Sifuna, wakamzingira, mawimbi yakatulizwa ghafla. Lakini nataka kusema hivi, I want to conclude by saying hatuna Kenya yoyote ama Kenya nyingine ambayo tutatorokea. Mambo ya vujo, mambo ya sarakasi, mambo ya kurusha mawe, tuachane. Tudumishe amani kwa sababu sisi ndio Wakenya na hapa Kenya hatuhami, hapa ndipo tunaendelea kuishi kwa sababu hatuna taifa lingine. Tuwe na amani kwa sababu huyo mwenzako unamuona ni adui wa kisiasa, huyo ndiye Mkenya, na hata baada ya uchaguzi na hata kabla ya uchaguzi anasalia kuwa ndugu yako, anasalia kuwa Mkenya, anasalia kuwa kakako, anasalia kuwa dadako. Hakuna haja ya kung'ang'ania ama kumjeruhi mwenzako kwa sababu ya mwanasiasa fulani. Mwanasiasa anachaguliwa, anaingia afisi, anakusahau. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupatikana zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.